Safi sana ndugu mtazamaji, kama unavyojionea leo tuko live ndani ya 001, na ukumbuke kwamba nimekuletea ule msanii Chipkizi, msanii bomba ambaye ameweza kutoa ngoma yake na imetrendi sana kwa mitandao mbalimbali, na leo tuko naye live hapa atuweze kujua mengi ni kwa nini aliamua kupiga ngoma yake hii, na ngoma yake hii inajulikana kama Hakuna. Basi nikupeleke moja kwa moja kwake tuweze kumjua kwa majina yake anaitwa nani, na baadaye tutaweza kusonga mbele na kujua mengi zaidi kuhusiana na msanii wetu huyu. Karibu sana ndugu yangu msanii wetu, na ujue ya kwamba watazamaji wanakuangalia. Maybe unaitwa nani?
Oh, jina kamili naitwa Ali Hamisi, ila jina langu la kujitafutia unga tuseme usanii najiita Kwasi KE. Yep.
Ya mtazamaji anajulikana kama Kwasi, Mr. Kwasi mwenyewe. Basi huu ndo mwenye alitoa ile ngoma inajulikana kama Hakuna, na leo kabisa tunaweza tungependa kuiangazia hii ngoma Hakuna, ilikuwaje kuwaje, ama yeye mwenyewe ilikuwaje mpaka akajipata yuko ndani ya mziki. Tupende kujua ni mambo gani ambayo yalikuwa katika akili yake na vitu gani vilimvutia zaidi mpaka kuingia kwenye mziki. Maybe Mr. Kwasi mwenyewe sasa, mtazamaji anakuangalia pale, anataka kujua ni mambo gani ambayo penginepo yalikuacha ukajipata kwenye mziki na mpaka ukaamua kutoa hii ngoma yako Hakuna.
Ya, mziki ni talanta.
Yes.
Ya, sasa kusema kweli seti niliamua kufanya mziki kwa jambo fulani, isipokuwa niligundua kuwa mziki ni kipaji changu. So nikaamua jitihada zangu, nikajikuta mwisho nimefika studio na nimefanya ngoma kama kadhaa hivi, tuseme zinafika hata 6.
Good.
Yep.
So anasema kwamba mziki ni talanta ama ilikuwa ni kiu yake kubwa ambayo ilikuwa ndani yake, na akapenda sana jinsi alivyokuwa akisikiza ngoma za watu, akapenda sana na yeye siku moja aweze kusikizwa, na akakuja na ngoma yake hii inaitwa kama Hakuna, ambapo kwa muda usiokuwa mrefu sana vile tutaweza kuisikiza hii ngoma na pia tutaweza kujua inapatikana mahali wapi na ni jinsi gani tutaweza kupata ngoma hii. Na maybe kumuuliza tena Mr. Kwasi ama ndugu mtazamaji, ningependa tujue tena kwa Mr. Kwasi ni njia gani ambazo anatumia kuimba mziki wake ama kutoa mziki wake, kwa sababu kuna wasanii tofauti tofauti, wengine hutoa mziki yao kwa kutumia, wanasema hupata njozi wakaota, wakaja, wakaamka, wakaandika. Maybe Mr. Kwasi uko katika hawa wasanii ambao hupata nyimbo zao kutokea njozi, kupitia njozi, ama wewe mwenyewe unakaa unafikiria wacha niandike alafu unakuja, ama penginepo unafanya kuandikiwa alafu wewe mwenyewe unakuja unapewa nyimbo unatoa, ama ni vipi vipi Mr. Kwasi?
Mimi kusema kweli kufanya ngoma mara nyingi unijia.
Good.
Ya, mara nyingi unijia. So kama kitu kimenijia huanza kufikiria, je, nikifanye au vipi? Na kama nimependa hichi kitu, kuna venye nitafanya juhudi zangu juu chini. Kuna jamaa fulani hivi ni rafiki yangu karibu sana, lazima nifikishie ujumbe, mwambie vipi, wasemaje kuhusu hii ngoma. Kama yule jamaa ametokea kuipenda hii ngoma, kusema kweli mimi ngoma nitaifanya. So hii ngoma Hakuna, kuna time nakumbuka alikuwa anajiandaa kutoka kwenda kazi. Ile kadri nipo harakati za kujiandaa nikajikuta na imba. Sijui unaelewa.
Ukajikuta unaimba.
Yep, nikajikuta naimba.
Yeah.
Nikafikiria da, hii mbona kama kitu kizuri hivi. Nikaamua kutoka faster kabla sijaelekea kazi, nikaenda kwa ule best anajiita Peacemaker.
Ehe.
Nikafika kwake. Baada ya kufika namwambia, oh bro, sikiza hii kitu mwanzo, hii message je inasemaje, utakubali ama vipi? Mimi nikamgusia mistari kadhaa. Akasema, ah, hiyo ngoma wanangu kali.
Hiyo ngoma ni kali sana.
Hiyo ngoma ni kali sana.
Na ndio maana kila mmoja atakayesikia hii ngoma anapungika na hii ngoma. Mtazamaji, hii ngoma ni kali kabisa, inaitwa Ngoma Hakuna. Basi wacha tumsikilize, tuendelee kumsikiza Mr. Kwasi pale anavyotuelezea hii ngoma vile venye ilikuja kwenye akili yake na mawazo yake. Sasa ulipomsikizisha best yako sasa ikaendeleaje bwana mpaka hii ngoma ikakuja inasikizwa kwa wakati wa leo?
Mi baada ya Peacemaker kuikubali hii ngoma, nikaamua saa itabidi niendelee kuandika. So nikajiandaa fresh, nikatoka nikaenda zangu kazi. Nafanya kazi huku niko na furaha sana ni ya hii ngoma. So nikapata kama mistari kadhaa hivi. Nikajiuliza hii ngoma, hii kitu tena ni kitu kingine kizuri sana. Nikaamua kurekodi hadi simu kulingana na ile voice isinipotee. Isipotee.
Isipotee.
Yep.
Nikakaa baada kama siku moja hivi, nikapata verse ya 1. Nikaona da, hii verse si nimfuate Peacemaker. Nikajibeba hivyo hivyo nikafuata tena Peacemaker, nikamwambia, "Oh, vipi bro kuhusu hii verse?" Akaniambia, "Da, hii verse si mbaya, hii verse ni kali. Isipokuwa tumeongea kuhusu hakuna. So jaribu kufanya kitu, yani watu wakubali vipi kuhusu hakuna yani."
Hakuna.
Wah, nikasema kulingana nao ni msela wangu wa karibu, nikasema hakuna shida, kama vipi twende studio tukatengeze beat. Tukishatengeza beat ndo tunajua mimi kwa nitaimba kuhusu yani nitaimba vipi. So tukajibeba moja kwa moja mpaka studio. Kufika studio, chorus producer alipenda. Baada ya producer kuipenda na mimi nikapenda kulingana na ile beat kapiga sasa siku ile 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 beat nifanya kurekodi tu na simu kulingana na venye inagonga kurekodi tu hivi. Kufika siku hiyo sikulala bro. Siku hiyo sikulala, nijikuta tu verse tayari inajileta yenyewe. Nikaandika verse, ile verse mimi nikaipenda kusema kweli. Kukicha tu nikamuona tena Peacemaker, nikamwambia usikiza sasa hii. Peacemaker alikubali.
Peacemaker akakubali.
Yapo, aliamua kuikubali. So baada ya kuikubali mimi maima hivyo hivyo tukafika studio na tukafanya kitu, na sasa hii kitu ndio hicho tumeachilia video. Unakuta ina ndio hivyo ma views zinapanda, ina hit.
Safi sana. Basi ndugu mtazamaji, kama vile ulivyosikia ni kwamba hii ngoma ilikuja kwenye akili yake, na baadaye pia kuna rafiki yake wa karibu ambayo anajulikana kama, umesema anaitwa Mr.
Peacemaker.
Peacemaker, ambaye ni best yake wa karibu sana, na akamsikizisha hii ngoma, na hii ngoma ikawa ina mvuto na ikawa ina saundi kwa saundi nyingine vile, na mwishowe ndo wakaamua kuipeleka studio, na studio ilipofika studio ndo leo tunaweza kuitazama hii ngoma inaitwa Hakuna. Kidogo mtazamaji, kabla hatujaenda mbali kabisa, kuna kitu nataka tukisikie zaidi kwa msanii wetu wa leo. Amesema ya kwamba hii ngoma yenyewe inaitwa Hakuna kama vile unavyoisikia hii ngoma. Basi msanii wetu tunataka penginepo umweke umujulishe mtazamaji pale anayetazama, ni wazo gani ama ni ulikuwa katika hali gani vile mpaka ukapiga hii ngoma, ilikuwaje mpaka ukaona kuwa ukasema hakuna, ama ni kitu gani chenye kilikuwa umeshindwa kukilinganisha mpaka kikawa na uzito zaidi mpaka ukasema hakuna kitu kama hiki, na ukaamua kuitunga kama ikakuja kama sanaa yako ya nyimbo?
Ya kwanza bro, kama nilivyosema mwanzo kwamba ilikuja kama idea.
Kama idea.
Yep, na nikaamua kuipokea.
Na ukaamua kuipokea.
Yep, nilipoipokea nikajua na hii kitu inakuwa kama na feelings vile. Sijui unaelewa. Nikajua kabisa kuwa nikifanya hii kitu watu wengi sana itawagusa.
Itawagusa.
Yapo, wengi sana wanaumizwa na mapenzi bro.
Kama vile venye saa hii imegusa watu wengi sana, na mapenzi ndo imekuwa ni kila kitu kwenye ulimwengu wa sasa. Mapenzi yanaumiza watu wengi. So ndugu mtazamaji, basi ukumbuke ya kwamba tumeweza kusikia hii ngoma ilikuwaje kuwaje mpaka kwenye ikafikia kwa Mr. Kwasi mwenyewe hapa. Na basi bila kuenda mbali ama bila kupoteza wakati, msanii mwenyewe tuko naye hapa ni kama vile unavyojionea, na ngoma yenyewe ni ngoma inaitwa Hakuna, na tungependa kujua Mr. Kwasi, kwa sababu kwa saa hii ninapata arafa za watu wanasema kwamba hiyo ngoma ni kali sana, Mr. Mkala, na tungependa kujua kwamba msanii wetu maybe tukipenda kuipata hiyo ngoma tunaipata wapi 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 wapi? Maybe kujibu maswali ya watazamaji, Mr. Kwasi, maybe hii ngoma mtu akipenda kuipata mahali kwenye yuko, unajua watu wengi sasa wanakutazama wewe kama Mr. Kwasi, kwa ngoma yako hii ambayo imevunja rekodi kwa mitandao mbalimbali, na penginepo kueleza tu mtazamaji, hii ngoma ukitaka kuipata unaipata wapi?
Yapo, hii ngoma inapatikana YouTube.
Inapatikana YouTube.
Ya, YouTube. Then kuna Facebook.
Facebook.
Facebook ukiingia ukisearch tu jina langu Kwasi KE, link za hii ngoma zipo kibao sana.
Kwasi KE.
Yep. Ngoma inapatikana YouTube, Facebook.
Basi mtazamaji anasema ya kwamba Mr. Kwasi hii ngoma yake ameiweka kwa YouTube pale. Ingia kwa YouTube pale, tafuta Mr. Kwasi EKA hivyo.
KE.
KE KE, tafuta Mr. Kwasi pale utampata, na ingia kwa Facebook pale utapata hii ngoma iki trend vile, na kwa mitandao mingi zaidi pale utaweza kuipata. Anajulikana kama Mr. Kwasi KE, Mr. Kwasi KE. Safi sana. Basi ndugu mtazamaji,
Sipo tayari kuiona nafsi yangu Ikiteseka ati kisa kupenda, yani afadhali minibaki peke yangu, nione ntanenepa ama nitakonda. Mbona aje na aende, mbona jifanya nanipenda? Ai, mbona mbona lakini anitende, minipende anione pumba. Ai, mbona mbona.
Safi sana ndugu mtazamaji, basi ninaweza kukuambia kwamba usiweze kusonga mbali. Tutarudi kwa muda usiopungua mfupi, na sasa hii tuko tena, tumerudi tena, na ukumbuka kwamba tuko naye tena msanii wetu ni yule yule, tuko na Mr. Kwasi KE hapa mwenyewe ambaye ameweza kutrendisha kibao chake kwenye mtandao kwamba kile kibao kinajulikana kama Hakuna. Kama unavyoisikia ngoma yenyewe, ni ngoma ambayo Hakuna, na tumeweza kuongea mengi na Mr. Kwasi, na kwa saa hii tunarudi tena kwake na tuweze kusikia maybe ni changamoto gani Mr. Kwasi anapitia katika uimbaji wake huu ama katika sanaa yake hii ya nyimbo, ni changamoto gani Mr. Kwasi anapitia? Basi mtazamaji anakutazama pale Mr. Kwasi mwenyewe, maybe ungesema ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika sanaa hii ya nyimbo. Karibu sana Mr. Kwasi.
Ya, changamoto ni nyingi, nyingi sana. Kuna venye unaweza kuwa na idea ukapata ngoma vizuri ukaandika ukamaliza ukakosa hela ya kwenda studio. Yep. Changamoto kama nilivyosema, changamoto ni nyingi. Nyimbo uko nao lakini hela ya kwenda studio ikawa ni ngumu. Au kulingana na kipato chako kile kidogo kidogo ukajitahidi, oh, umepata kama 1K, ukafika studio, ukashangaa studio kuna ngoma umerekodi au kuna biti umetengezewa lakini hauendi rekodi kisa huna hela. Ukachukua kama muda hivi kufikiria, da, itakuwaje mpaka nikamalizie ile ngoma.
Yeah.
Yeah, kama alivyosema changamoto ni nyingi bro. Kwa hiyo yani muziki una changamoto.
So katika uimbaji wako ama katika sekta hii ya uimbaji ni kwamba unaweza ukakuwa na uko na nyimbo yako mzuri, umeandika nyimbo inapiga kwenye akili, ukiimba hivi inasikia yani inakusisimua, lakini challenge kubwa ambayo unakumbana nayo ni kwamba unaweza ikakawia sana ile ngoma kwa recorded ama kwenda kwa studio kwa sababu ya changamoto ya fedha.
Yep, ngoma zipo tena si moja, ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Yep, ni nyingi, kuna kama ngoma 5 4. Nipo nazo kabisa, nimemaliza, nimeandika kwa kitabu, lakini pesa ya kwenda studio ndo ni ngumu.
Ndo inakuwa ni balaa kidogo.
Ni balaa sana, hadi nawaza mbona nitafanyaje mpaka nifike studio, lakini nina imani ipo siku nitafika studio na nitafanya ngoma, lakini changamoto bro.
Na kwa saa hii maybe kama mtazamaji anavyokutazama kwa saa hii, maybe Mr. Kwasi ungependa kumwambia mtazamaji ni ngoma ngapi kwa saa hii zenye umeweza kupiga, maybe umefikisha kama ngoma ngapi zenye ulirekodi mbali na zile zenye zinangojea Mungu atoe kitu kidogo hapo ili ziweze kuwa recorded. Ni ngoma ngapi kwa saa hii zenye umefikisha?
Kwa sasa niko na ngoma 10, ila kwa mitandao ngoma ni 4.
Ngoma ni 4.
Yep, kwa sasa ngoma ni 10, lakini kwa mitandao ngoma ni 4.
Mbali na ile ngoma ya kuwa Hakuna, ile ngoma ambayo watu wengi saa hii wamemind sana ile ngoma Hakuna. Maybe kuna kati ya zile zenye zimetrendi kwenye mtandao ni kama ngoma gani zenye maybe hizo tatu zenye penginepo kuna mtu hajazisikia pale, ni kama ngoma gani na gani yenye umepiga zaidi ili watu waweze kukufuatilia na waweze kukufollow kwa mitandao yenye umehifadhi hizi nyimbo. Umepiga kama ngoma gani na gani?
Ya ngoma yenye ipo kwa mitandao kuna ngoma inajiita Shida.
Shida.
Yapo, alafu kuna nyingine inajiita Acha Tu Ikae.
Acha Ikae.
Alafu kuna Ayo na ndo kuna hii Hakuna sasa.
Oh, sawa sawa. Basi ndugu mtazamaji, ukumbuke kwamba tuko live hapa na Mr. Kwasi Mwenyewe ambaye ameweza kutoa ile ngoma ya Hakuna, na amesema kwamba ngoma ambazo kwa saa hii zina trendi kwa mitandao tofauti tofauti ni kwamba ameweza kupiga ngoma 4, na kwa jumla mwenyewe amesema kwamba yuko na ngoma 10, lakini changamoto kubwa ambayo anakumbana nayo Mr. Kwasi ni kwamba hali ya fedha ndio imezidi kumrudisha nyuma kidogo, lakini panapo majaliwa na mipango ikifunguka zaidi utaweza kusikia ngoma tofauti tofauti zenye amepiga ngoma bomba zaidi. Na maybe tukirudi kwako tena Mr. Kwasi, tungependa kujua kwa mfano kutokezee mtu aseme ya kwamba basi mimi nataka akae manager wako, ama anataka kuwa sponsor wako, ama anataka kufadhili muziki wako. Je, kulingana na swala kama hili Mr. Kwasi, unaweza ukasemaje na swala kama utakuwa na utayari ama kutakuwa utaweza kulichukulia vipi swala hili?
Ya, kwanza hicho ni kitu chenye nalilia sana. Kuta yani kucha kutwa huwa naomba da hivi kutokea mtu anisupport sitakuwa vizuri sana, maanake kulingana na changamoto ni nyingi bro.
Kweli?
Ya, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kusema kunatokea mtu manager anisupport muziki, mimi nitafurahi kusema kweli.
Basi safi sana ndugu mtazamaji popote ulipo, ningependa nikujuze ya kwamba anaitwa Mr. Kwasi, ngoma yake ni ngoma Hakuna yenye imetrendi sana mitandaoni, ni ngoma yenye imevunja record, yani ni msanii chipukizi, na anasema ya kwamba hakuna shida kama kutatokezea mtu aweze kuwa mfadhili ama afadhili mziki wake, itakuwa ni njia moja wapo ambayo itamwacha msanii wetu huyu chipukizi anajulikana kama Mr. Kwasi kuweza kuenuka na kuendeleza talanta yake hii ya mziki na kuweza kusonga mbali ama ndoto yake hii ya sanaa ya mziki kuweza kutimia. Basi kama kutatokezea mtu akiweza kuweza akimshika mkono kwa upande huo, amesema kwamba Mr. Kwasi yuko tayari kupiga mziki. Na penginepo Mr. Kwasi, mtu anasema pale amependa kusema kwamba mimi nataka nipige kolabo na yeye. Je, kutakuwa na utayari huo kuwa msanii yeyote kama vile Willy Paul asikie mziki wako, kina Bahati pale na wengineo wengi wenye watataka kuwasema kwamba basi tunamtaka kijana tuweze kupiga kolabo. Hili swala la kolabo, Mr. Kwasi, unaliona vipi kwako?
Ya, mimi ni kitu chenye siwezi pinga. Kolabo ni kitu kikubwa sana. Kwanza na kolabo ni kitu ambacho kinaweza fanya mpaka wewe yani ukajulikana mbali. Kusema kweli, kama ni kolabo mimi niko tayari, mtu yoyote mwenye atajitokeza tufanye kolabo mimi nafanya.
Good.
Na pia kuna hii ngoma Hakuna, kuna jamaa fulani anajiita Tezo Dola.
Tezo Dola.
Nafikiri tunamfahamu Tezo Dola. Alipata ngoma akaisikiza vizuri, akaisikiza, akaipenda, akaamua kunitafuta.
Yeah.
Akaniambia basi kama vipi tunaweza fanya remix ya hii ngoma. Nilimwambia acha nifikirie, ila baada kama siku mbili tatu niliamua tu kumuelewa, nikamwambia basi poa, hakuna shida tutafanya, ila acha tuipe muda kwanza alafu tutafanya.
Safi sana. Basi ndugu mtazamaji, kama vile tunavyojionea tukiwa live hapa na Mr. Kwasi KE, amesema kwamba mitandao ya muziki wake unapatikana katika mitandao tofauti tofauti pale Facebook pale na YouTube. Utaweza kupata nyimbo zake hizi ama video zake zote zenye aliweza kushuti. Na kitu kizuri zaidi amesema ya kwamba kama yuko tayari kupiga kolabo na msanii yeyote vile, kwa sababu ni njia mojawapo ya kuweza kukuza sanaa yake hii ya nyimbo na aweze kufikia ama kutamatisha malengo yake ya mziki, ndoto yake hii ya mziki ambayo ni safari yake ya mziki ambayo sahihi ameanza, na ana malengo makubwa sana ya kusonga mbali na mziki huu. Basi ndugu mtazamaji, nataka usiende mbali tena, baada tunaenda tu break kidogo, baada ya muda usiokuwa mfupi pale tutaweza kupumzika kidogo, alafu turudi tena kwako na Mr. Kwasi na tuweze kuangazia mambo tofauti tofauti ambayo Mr. Kwasi anakumbana nayo katika safari hii yake ya sanaa za nyimbo. Safi sana mtazamaji, basi usizidi kuenda mbali, kaa nasi karibu na tunakuandalia mengi zaidi.